Habari gani mtazamaji wa Bona TV, karibu kwenye Bona Sports, dakika 30 za kimichezo ambazo zinakuletea uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine kote ulimwenguni. Yote haya tunakuja kuangazia hapa na timu nzima ya Bona Sports tayari yuko hapa. Abul Ramadhani yuko ndani, Mr. Coach, lakini pia mchambuzi mwaliko leo tuko na Charles Abel, mwandishi mwandamizi kutoka gazeti la Mwanaspoti, na mimi ni Master Plan John Richard Malwa ambaye nakuongozea dakika 30 za kimichezo ambazo zinakujia kupitia Bona TV. Naam, tukianza kuziangazia zile ambazo zimeweza kutikisa kwa wiki nzima hapa nyumbani Tanzania, tunaiangazia shirikisho la soka nchini TFF pamoja na bodi ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo wamewataka wadau na wanachama wao kuendelea kuwa watulivu wakati huu, kujiepusha na mikusanyiko kama ambavyo agizo la awali lilikuwa, wakati huu ambao wao wanaendelea kuangalia namna gani ambavyo kwa kushirikiana na serikali ligi itaweza kurudi vizuri. Na hii ndio taarifa ambayo shirikisho la soka nchini TFF liweza kuitoa kupitia ukurasa wao wa Instagram kama ambavyo inasomeka. Taarifa nyingine, uongozi wa klabu ya Young Africans, tunakumbuka kuwa mwaka jana waliweza kuingia madarakani chini ya Dr. Mshindo Msola, lakini pia makamu ni Frederick Lugano Mwakalebela, wameweza kutimiza mwaka mmoja. Nini ambacho wanajivunia kuwepo katika mwaka mmoja? Tunaungana naye Frederick Lugano Mwakalebela akizungumza kila ambacho wanajivunia kwa mwaka mmoja.
Vitu ni vingi ambavyo tumevifanya na watu wameviona, lakini cha msingi kwanza ni kuleta umoja, amani, upendo na mshikamano kati ya wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, ambavyo umeona hakuna mgogoro wowote ambao umeweza kutokea katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambacho tumekuwa tuko madarakani. Hiyo ni jambo kubwa sana katika kuhakikisha kwamba klabu inaweza kusurvive, kwa sababu pasipokuwa na amani, utulivu, klabu hauwezi kuiendesha na hivyo hamwezi mkafika katika malengo yaliyokusudia. Kwa hiyo ni jambo kubwa la msingi ambalo wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanapenda kujivunia na kwenda kifua mbele.
Na taarifa ya mwisho na ambayo iliweza kutikisa hapa nchini ni kuhusiana na kiungo wa klabu ya Simba Sports Jonas Gerard Mkude na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuhusishwa kujiunga na klabu ya TP Englebert Mazembe ya nchini DR Congo. Na taarifa hizo zilikuwa kubwa sana kiasi ambacho kimepelekea Simba wenyewe kupitia msemaji wao Haji Sunday Manara kuweza kusema hawajapokea ofa yoyote ambayo inamhitaji Mkude kuondoka kunako klabu ya Simba au ambayo inahitaji mazungumzo ya wao kutoa kibali cha Mkude kwenda kuitumikia au kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Na hizo ndizo taarifa ambazo ziliweza kutikisa kwa wiki hii nzima, na tukirejea hapa tunakuja kuangazia mada yetu ya wiki itakuwa inaangazia wapi. Endelea kuwa nasi. Mimi ni John Richard Malwa, Master Plan. Naam, hakika wewe ni wa thamani sana ambao unaendelea kuitazama Bona Sports na kupitia Bona TV. Mimi ni Master Plan, timu nzima kama nilivyokuambia tuko tayari kuangazia yale ya kimichezo ambayo ameweza kutikisa kwa wiki nzima, na hapa tuko kuangazia mada ya wiki ambayo tutakuwa tunaangazia wakati ligi zikitarajiwa kurejea, je, wachezaji wako tayari kurejea uwanjani kiakili, kisaikolojia, lakini kimwili? Wachezaji wako tayari kuendelea na ligi kama ambavyo tumekuwa tukisikia matamko mengi yakitoka nchi nyingi zingine zikifuta ligi. Je, zile ambazo zinarudi wako tayari kurejea uwanjani? Moja kwa moja kabla ya kuungana na Charles Abel pamoja na Abdul Ramadhani, tunaungana naye Jafal Mohamed, mchezaji wa klabu ya Yanga. Yeye ana haya ya kueleza.
Lakini mpaka wanaamua ligi kuirejesha, kuna kitu watakuwa wameona na vitu watakuwa watazingatia. Mimi naamini kwamba huwezi ukacheza mchezaji bila kufanyiwa vipimo, ndio hicho ambacho nachoamini. Hawezi wakaruhusu tu hizi ligi kurejea, watu tukarejea tu kwenye vilabu bila kufanya vipimo lolote. Siamini kwa hilo. Kwa naamini mpaka wamekaa chini wamediscuss kwa hilo, kuna tahadhari yote na wataichukua, ndio maana mpaka wamefikia kutoa maamuzi haya.
Naam, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza au kufanya mazungumzo na Charles Ilanfya kutoka KMC.
Kuna mawili, inawezekana ligi ikarudi au inawezekana ligi ikafutwa. Kuna mawili. Kwa hiyo ikirudi na sisi bado imekaa vizuri tu. Kwa muda tatizo itakuwepo. Unajua wachezaji sasa hivi wengi wanakuwa wanafanya mazoezi ambayo yani kwa mazoezi binafsi yanakuwa sio mazoezi kama labda atakayokuwa anafanya na mwalimu, kwa sababu 100% yeye mchezaji, kama yani mchezaji akiwa anafanya mazoezi peke yake ni tofauti akiwa anafanya na mwalimu. Kwa hiyo nadhani ligi ikirudi wachezaji wengi watakuwa majeruhi, inawezekana saa nyingi majeruhi.
Tapata kumsikiliza Mohamed Rashid, mchezaji wa JKT Tanzania, na yeye atakuwa la kuongezea kunako Topic yetu au mada yetu ya wiki.
Asilimia kubwa wachezaji wanafanya mazoezi beach na wengine wakifanya gym kwa kutegemea muda wote ligi inaweza ikaanza ili kumaliza msimu, ili apatikane bingwa na ili zijulikane zipi zimeshuka, zipi zimepanda kwa kujiandaa msimu unaokuja. Yangu ni hayo tu.
Naam, hakika tumeweza kuwasikiliza wasakata kabumbu au wacheza kandanda wa timu kadhaa za Tanzania Premier League, kwa maana ligi kuu ya Tanzania Bara, Vodacom Premier League unaweza ukaita hivyo. Na hapa tupo kuangazia yale ambayo wameyazungumza, nini sisi ambacho tunaweza kuzungumza. Niko na Charles Abel, niko na Abu Ramadhani, wao pia watakuwa na kila ambacho wanakitazama. Tunafahamu jinsi ligi yetu ilivyo, tunafahamu figisu figisu za ligi zetu, nini ambacho tunakitazama. Charles Abel, ni kweli kama ligi inaenda kurejea, wachezaji wetu kama unavyowafahamu wako tayari kiakili, kisaikolojia pamoja na kimwili kuendelea na ligi?
Inategemea na wachezaji wa timu, yani na timu husika ambayo ya wachezaji mchezaji anakochezea. Mara nyingi hizi timu ambazo za daraja la juu kwa maana ya Simba, Yanga au Azam, ufuatiliaji wao kwa wachezaji umekuwa ni wa hali ya juu. Tumeshuhudia kuna programs ambazo wachezaji wamekuwa wakitumiwa na mabenchi yao ya ufundi, walimu wao wa viungo, lakini halikadhalika tunaona pia Azam nao wamekuwa wakiwafuatilia wachezaji wao, na hata ile kiwango cha kujitambua kwa wachezaji wa timu husika ni kikubwa kulinganisha na wachezaji wa timu zingine, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa, wachezaji ambao wanapata huduma nzuri. Kwa hiyo hata wao wenyewe kisaikolojia wanafahamu nini ambacho kinaendelea kwenye klabu zao. Lakini unapoangalia klabu zile za daraja la kati au la chini, kwanza ufuatiliaji wao umekuwa ni mdogo kwa wachezaji, lakini pia hata huduma ambazo wanazipata zinakuwa ziko chini. Klabu ambayo haina mtaalamu wa viungo, klabu ambayo haina wataalamu wa kuchukua misuli, ni vigumu kufanya ufuatiliaji wa mchezaji mmoja mmoja katika timu zao. Kwa hiyo kusema moja kwa moja kwamba labda kisaikolojia wachezaji wote watakuwa wako vizuri, inakuwa ina uwezo ukahitimisha moja kwa moja hivyo, lakini pia hata kusema kwamba kisaikolojia wamejiandaa na ligi huwezi ukahitimisha moja kwa moja, kwa sababu tunafahamu kundi kubwa la wachezaji wa Tanzania ni watu ambao wanahitaji uangalizi wa karibu sana na klabu zao. Sasa kwa zile ambazo hawana uangalizi mkubwa ni ngumu kwa namna moja au nyingine.
Zile ambazo hazina uangalizi mkubwa ni ngumu. Na Abu, tumwangazie Charles Lamfia na Mohamed Lash, no, Jafar Mohamed ameweza kuzungumza kuwa yawezekana anachokiangazia wachezaji wanaweza wakapata majeraha mara kwa mara kama ligi itakuwa inarejea. Wewe hilo unalitazama vipi?
Inawezekana, na ndio maana hata ukiangalia kuna nchi nyingine zinaomba kama ligi irudi, sabu zifanyike tano kutokana na situation ilivyo. Mtu ukisha kuwa kwenye rhythm ya kucheza ligi, ina maana mwili wako unakuwa uko active mara kwa mara. Sasa unapokuwa umesimama muda mrefu, sawa, unaweza ukawa unafanya mazoezi, lakini ni tofauti na mazoezi ya timu na ni tofauti na kucheza mechi. Na hapa unaweza ukawa unafanya mazoezi ya kawaida. Unaweza ukawa na program ya mwalimu ambayo amekupa, lakini siamini kama itakuwa ngumu kama alivyosema Charles kwamba ni kuna program za walimu wanatoa. Siamini kama zinaweza zikawa ngumu za kumrudisha mchezaji akawa fiti kwa 100%. Ina maana unaenda kurudi moja kwa moja, hujacheza mechi ya kirafiki, hujafanyaje, unaenda kurudi kwenye ligi. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa kuna majeraha mengi, majeraha madogo madogo mengi, na ndio maana kuna baadhi ya walimu wamefikiria, akiwemo mwalimu wa Azam amefikiria kuomba kwamba TFF afikirie kama ligi itarudi iwe na sabu tano. Kwa hiyo yote yanawezekana, inawezekana kukawa kuna majeraha ama kama mchezaji anaweza akawa alikuwa anafanya mazoezi ya nguvu zaidi na majeraha yakawa yanapungua.
Na kwa kuongezea hapo, yani changamoto ya majeraha is likely to happen, yani uwezekano wa kutokea ni mkubwa sana, kwa sababu wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi majumbani kwao, yani wenyewe, kila mchezaji hawana usimamizi, yani wanajisimamia wenyewe. Kwa hiyo athari ya hivi ni moja, wanaweza wakazidisha kiwango cha mazoezi au wanaweza wakapunguza kiwango cha mazoezi kile, yani zile zile programu ambazo wamepewa. Kwa mfano wanaweza akaambiwa bwana anahitaji labda mazoezi ya uvumilivu, endurance, au labda anahitaji mazoezi ya fitness ya miguu, footwork. Mchezaji kwa sababu hana mtu wa kumsimamia, unajua unapokuwa kwenye timu maana yake mtaalamu wa viungo anawasimamia, anajua kwa hapo alipofikia inatosha labda kutokana na programu ya wiki hii, lakini mchezaji anapojisimamia mwenyewe anaweza akafanya zaidi ama anaweza akafanya kitu pungufu. Akifanya zaidi maana yake anajitengenezea uwezekano mkubwa wa muscles, misuli kufanya nini? Kutanuka.
Anaweza akajitengenezea, unakuta matatizo ya misuli ikawa mikubwa. Lakini kama akifanya programs kwa kiwango kidogo, maana yake ataingia kwenye ligi akiwa hayuko fiti. Na unapokuwa hauko fiti, maana yake ni rahisi kupata majeraha, hasa ukikutana na mtu ambaye tayari yuko fiti, ukigongana, yani ni vigumu wewe kupona, na hata majeraha mengi kama labda magoti au kuvunjika.
Yuko fit.
Ukifuatilia trend ya mazoezi ina nafasi kubwa sana ya kusababisha matukio kama
Trend ya mazoezi inaweza ikawa na sababu kubwa ya kusababisha matatizo kama hayo, lakini tuangazie kitu kingine. Tumezungumza Azam, Yanga, Simba kwamba wao wana wataalamu wengi ambao wanafuatilia wachezaji na hizi timu zimekuwa zikikaa kambi zinapocheza ligi na zimekuwa na aina ya chakula ambavyo wachezaji wanatumia. Sasa hivi mchezaji anapewa mazoezi, lakini je, aina ya vyakula wanavyotumia vinaendana na mazoezi ambayo wanafanya?
Kuna uwezekano kama alivyosema Charles, watu Simba, Yanga, Azam ni klabu ambazo zinafuatiliwa. Ina maana kama mtu anakupa program ya mazoezi, ina maana anaenda kukupa na program ya chakula.
Wana uwezo wa kumudu hizo gharama za vyakula hivyo unavyovizungumza Bu?
Sasa hiyo ni changamoto nyingine, lakini kama timu anatoa kwa sababu anauhitaji wewe, wakikuhitaji urudi kwenye ufiti wako ule ule, hata kama hautakuwa ule ule, basi uwe na 80% ama 90% ili wakija hawaanzi sifuri. Sasa kama utekelezi, hilo ni jukumu lako wewe, na ndio maana akasema Charles kwamba mchezaji wa Yanga, Simba, Azam ni tofauti na mchezaji wa Ndanda. Ina maana ni uelewa wake unakuwa mkubwa zaidi, mshahara anachukua mkubwa zaidi, na hata yeye mwenyewe anajua. Na kutokana na mazingira yetu ya mpira wa Tanzania, usipoperform msimu mmoja tayari wewe ni mzee. Unaona? Kwa hiyo kutengeneza yale mazingira, kama ile ndiyo kazi yake, ndio anayoipenda, nadhani anaweza akawa anafuatilia hizo program zote.
Chazi, kama ligi itakuwa inarejea, tutarajie ligi ya aina gani?
Mimi binafsi kwa ukizungumzia kwa ligi ya Tanzania, ni ligi ya kumaliza ratiba. Yaani sisi unajua kikubwa sasa hivi kinachohitajika, yani kwa sasa hivi sio tupate ushindani ambao tunautegemea. Yaani watu watacheza kwa ajili ya kukamilisha ratiba ili yale malengo ambayo yaliwekwa yatimie. Upate timu 4 zitakazoshuka, upate timu 2 zitakazocheza playoff, upate timu moja itakayowashikilisha kwenye ligi ya mabingwa na upate timu itakayocheza kwenye kombe la FA. Lakini kwa maana ya ushindani, ile kiwango cha ubora labda ambao labda tulishaanza kuuona unakuja kipindi kile kabla ligi haijasimama, tusitarajie, kwa sababu kwanza kuwarudisha wachezaji kisaikolojia mpaka waweze kucheza. Yaani kwa sababu tayari unajua likizo ilikuwa ishawa affect. Na tumetoka kuongelea sababu nyingine labda ya injury, majeruhi nini. Ni jambo ambalo ni gumu sana kwa kuweza kukupa ule ushindani ambao unategemea, kwa sababu hata ratiba ya ligi maana yake lazima wataibinya, timu zitacheza mechi nyingi ndani ya muda mfupi, ili kitu ambacho hakito wachezaji watapata nafasi ya kupumzika, ile kiwango cha ushindani ambacho labda tunakitarajia au labda tulikitegemea, mimi sikioni. Kwa hiyo kama kitakuwepo.
Na ukiongezea hapo hapo anaposema Charles, huwezi kukiona kiwango cha upinzani kwa sababu timu ambazo zinajimudu kwa 80% mpaka 90% ni Simba, Yanga, Azam, labda na Namungo, labda na timu za mashirika hizi ambazo nazungumzia za majeshi na Mtibwa na Kagera ambao wako chini ya mashirika, lakini unawaona Mbao ambao wako kwenye hali tete, unaweza ukawatoa leo ukawapeleka Mbeya, kesho wakarudi Mtwara, wanaweza kumudu hivyo.
Kwa hiyo labda Namungo
Ndio pale pale unaenda kupati ushindani halisi. Wanaweza wakasafiri kwa sababu tumetakiwa kufika eneo la tukio. Unafika wanacheza mechi leo, usiku wanaondoka, siku mbili mbele wanatakiwa wacheze mechi. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukauona ubora ule ambao tulikuwa tunautarajia.
Kwa hiyo tuzungumze kwamba kwa zile timu ambazo ziko kwenye hatari ya kushuka daraja, yule atakayekuwa na mechi nyingi nyumbani anaweza kubaki ligi kuu.
na anaweza akawepo na mechi, akawa na mechi nyingi nyumbani na asibaki.
Ase, subiri John, mimi nikuulize. Nakupa Singida na mechi, ndo tunampa mechi 15 Singida nyumbani kwa fomu yake ambayo amemaliza amesimama nayo.
Ana mechi 9 lakini.
Nasema mimi nakuongezea 6, tunampa 15, unamuona Singida anapona?
Si mfuko umetuna kidogo.
Yaani umetunaje mfuko wa Singida?
Umetunaje kwanza mfuko wa Singida?
Yaani mfuko wa Singida umetuna kwa maana ipi? Kwa sababu Singida katika miongoni mwa timu maskini kwenye ligi. Yaani msimu huu Singida ipo mojawapo
Singida?
Singida tukumbuke ilianguka baada ya mheshimiwa mambo kuwa so mazuri.
na hapana, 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 kwa sababu mheshimiwa bado ni sehemu ya timu.
Hapana. Singida. Singida walipojichanganya, mimi ninapoona walipojichanganya, Singida walikuja.
Mimi
Walikuja na fomu nzuri, walikuja wakiwa vizuri. Kipindi wanakwenda kusaini ile mikataba na wadhamini wao, ni kitu ambacho hawakuangalia. Walikuja na zile sifa za Tuna wadhamini wengi, lakini wadhamini 99% ya wadhamini walikuwepo Singida ni walikuwa mwaka mmoja mmoja.
Yeah. Moja moja.
Na ligi yetu kiukweli kabisa ni ligi ambayo haimvutii mdhamini.
Yeah.
Unaona, kama ligi haimvutii mdhamini, unategemea mdhamini anakuja kubenefit vipi? Ameenda msimu mmoja hajapata kile alichokuwa anakitarajia, na wewe umesaini naye mwaka mmoja, anarudi nyuma.
Na labda kwa issue ya Singida, ndani ya msimu mmoja ilisajili wachezaji wa kigeni takriban 15. Yaani kuna wengine walisajiliwa kina Dani Usengimana walisajiliwa kwa hela nyingi, halafu kabla haja produce kile ambacho kilitegemewa, mikataba yao ikavunjwa wakalipwa tena. Yaani mtu amekula ile hela usajili na bado analipwa tena hela ya kuvunja mkataba.
Mkataba.
Katika hali kama hii, kwa mdhamini ambaye ana akili, ambaye anafahamu labda maana ya kuwekeza kwenye udhamini, ni vigumu kukupa hela msimu ujao, kwa sababu anaona ni klabu ambayo haina nidhamu nzuri ya matumizi ya fedha. Singida inakuja kucheza Dar es Salaam, inakaa kambi katika hoteli za kifahari. Yaani unaona ni kitu fulani ambacho, yani hadhi ile, unajua lazima madaraja hizi timu zinatofautiana. Yaani ishi kwa kile ambacho unaendana nacho, usiishi kwa kile ambacho huendani nacho. Kama unaingiza shilingi milioni 1, milioni 100 labda kwa mwaka, basi hakikisha matumizi yako angalau yagote kwenye milioni 60. Lakini kama matumizi yako yanakuja kugota kwenye milioni 100 au milioni 120, matokeo yake ndio yanakuja kuwa kama ambayo tumeyaona.
Changamoto ya hilo Chazi ilikuja Singida walipokuja walikuja na sifa. Tuna uwezo wa kupambana na Simba, tuna uwezo wa kupambana na Yanga na Azam.
Na Yanga.
Ukitaka kujua anachokizungumza Chazi ni kitu sahihi, angalia wanachokifanya Namungo. Namungo wana uwezo wa kuafford hizo gharama ambazo zinazungumzwa sasa hivi, kwa sababu wana mkataba na SportPesa na wana mkataba na makampuni mbalimbali, pesa ipo.
Na ile na hiyo Namungo wenyewe pia ni timu ya watu wa migodini kule Lindi.
Unaona? Lakini kinachokuja, angalia Namungo akifika Dar es Salaam, angalia hoteli anayokwenda kukaa ni ya standard yake, kwamba mimi ni mkubwa kwenye pesa, lakini standard yangu mimi ni hii.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi natakiwa nibaki hapa ili nimvutie tena mdhamini. Mdhamini anaweza akaona kwamba watu wana nidhamu ya matumizi ya pesa. Sasa Singida alikuja akataka kujitutumua, Simba na Yanga wanione kama na mimi nimefika. Angalia structure ya Azam walipofika, hawakufika tu from nowhere papo wakajenga uwanja. Hapana, walikuja na structure nzuri. Hata walipokuwa wanakaa hoteli kambi hazikuwa kubishana hivyo. Bakhresa na wale Azam na Singida, nani alikuwa na pesa?
Hayo ni utamu wa Bona Sports, na tuko hapa tukiangazia mada hii, na wewe mtazamaji una nafasi pia ya kutoa maoni yako kupitia hapo ambapo unaitazama, na unaweza ukazungumza kile ambacho unakiona. Je, wachezaji wetu watakuwa kwenye ubora au wako tayari kiakili, kimwili kurejea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, au tutaenda kukamilisha ratiba kama ambavyo amezungumza Chazi Abel? Nasi hatuna cha ziada kuendelea kuzungumzia hilo, tupo katika sehemu nyingine, na hapa takuwa tunaelekea kwenye uga wa kimataifa. Lakini kabla tujafika kwenye uga wa kimataifa, tunafahamu kuwa dunia iko kwenye janga la corona, na moja ya nchi ambazo zimeathirika zaidi ni Marekani, ambayo mpaka sasa hivi na karibia 1.2 milioni watu ambao wameathirika na lakini pia vifo zaidi ya 74,000. Tumezungumza na Samuel Mwailonda ambaye yuko nchini Marekani, mchezaji wa Kitanzania ambaye alikuwa anakipiga kule nchini Serbia, barani Ulaya, na sasa hivi yuko Marekani. Yeye anatuambia hali ikoje nchini Marekani na kuna dalili au kuna mazungumzo yoyote ambayo yanaendelea ndani ya Marekani kwa ligi kurejea, lakini pia na maisha yake yapi yanaendelea kisoka, nini tutarajia kutoka kwake Samuel Mwailonda.
Hello Tanzania, kwa majina naitwa Samuel Geoffrey Mwailonda, ama pia unaweza kuniita Sam Flavor pia vile vile utakuwa hujakosea. Mimi ni Mtanzania ambaye ninaishi Marekani kwa sasa na pia ni mchezaji wa mpira wa miguu saka ama football, ambaye nilikuwa nikicheza katika timu Division 2 ambayo iko Serbia, Ulaya, but kwa sasa nimerejea Marekani kutokana na situation inayoendelea ya ugonjwa ambao umeukumba dunia nzima. Nazungumzia COVID-19 ama corona. Kwa sasa ni free player ambaye nasubiria trial. Tuendelee kuyafuata yale ambayo serikali inazidi kutuagiza kuhusu mambo ya barakoa, ndugu zangu, kuosha mikono, kutumia sanitizer sometimes, kukaa mbali, kuepuka mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Amini ndugu zangu, gonjwa hili lipo na gonjwa ni la hatari na gonjwa linaua kwa kasi kubwa mno, ndugu zangu. Gonjwa la corona kama tunavyojua kwa Marekani sasa hivi ndio nchi inayoongoza duniani. So tunachosubiria ni serikali kama itaamua chochote kama ndugu zetu wa Ujerumani, Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ndugu yangu, hakuna chochote kinachoendelea, bado tuko ndani tunasubiria hili janga la taifa, janga la dunia litapoisha. Shukrani sana. Nitoe shukrani zangu tena kwa kuwa nami kwa siku ya leo. Shibo, chao.
Naam, hakika tumeweza kumsikiliza na kumtazama Samuel Mwailonda, mchezaji wa Kitanzania huyu ambaye yuko kule Washington DC nchini Marekani, wakati huu ambao dunia inakumbwa na janga la corona. Abu, tumeweza kumsikiliza Samu na tumeweza kusikiliza hali ilivyo nchini Marekani, lakini pia mipango yake ya kuendelea na soka. Wewe una kipi cha kuzungumziana kuhusu na hiki ambacho amekizungumza Samu?
Ni kama alivyosema, hakuna shughuli zozote za michezo ambazo zinaendelea. Na hili liko ni kwa dunia nzima, sio Marekani peke yake, sio Major League, sio zile Division 1, 2 na mengineyo. Hili ni janga la dunia. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunaendelea kuomba na dunia kwa nzima, kwa ujumla tunaendelea kuomba ili janga litoke. Ukirudi kwa maisha yake binafsi, ni Tanzania tunahitaji wachezaji wengi watoke. Tuwe tunawajua, tuwe hatuwajui, tunahitaji watu wengi watoke. Unaona, hiyo ni faida ya kutoka. Hawa wanapotoka kule wanaenda kupata elimu. Kwa hiyo atapata kizazi, kizazi nacho kitakuwa kinafata kwenye system ile ile. Anaweza asitumike kwenye timu ya taifa leo, lakini kuna mtu akikaa anaona Sam kacheza Serbia, kwa nini mimi nishindwe? Afrika Magharibi wanapotuzidi wenzetu, wana vyeo vingi. Yaani ana sehemu ya kutazama. Mtu anafikiria nifike kama alipofika let's say Adebayo. Unaona eh? Ina maana mtu anakuwa na yale matamanio, lakini sisi kama nchi is too shame. Yaani nchi nzima inaongelea mbwana mmoja. Yaani ni aibu, lakini tukipata watu kama hawa wengi ambao wamepata nafasi za kwenda, tuwe tunawajua, tuwe hatuwajui, mimi nadhani baadaye tutakuja kunufaika na hawa watu.
Baadaye tutakuja kunufaika na hawa watu. Na moja ya kitu ambacho Samu ameweza kuniambia ni kwamba ameshamalizana na Serbia licha kuwa janga hili kuingia, na tayari yuko kwenye mawindo ya klabu 4 pale nchini Marekani ambazo zinashiriki Major Soccer League, MLS, na anaonyesha dalili ya kuwa anaenda kucheza Major Soccer League, na kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi. Tuna Ninja yuko Major
Ninja.
Ameondoka sasa hivi, yuko amerudi, ameenda Latvia.
Latvia.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tutakuwa naye pale, lakini tuna kijana mwingine nadhani yuko pale Major Soccer League.
Alikuwa Alinganzi ameenda Czech, amerudi Czech kwa sababu kuna ushirikiano baina ya ligi ya Marekani MLS na klabu za Czech Slovak, Czech, Jamhuri ya Czech.
Alnanzi
Yeah, kwa sababu hata ukiangalia Ninja timu ambayo ilimsajili ilikuwa ni ya Czech. MLS wale Galaxy wakamchukua. Sasa nadhani wamemtoa tena kwa mkopo Latvia ili akapate uzoefu.
Wakamchukua. Wamemrudisha tena.
Sawa sawa, na hayo ndio ambayo tumeweza kuangazia, na huyo ndio Samuel Mwailonda ambaye yuko pale nchini Marekani. Sisi tunamtakia heri katika safari yake ya mafanikio kunako mchezo wa soka. Na hapa moja kwa moja tuangazie taarifa nyingine za kimataifa, ambapo tutakuwa tunaangazia uwezekano wa ligi mbalimbali duniani kuchezwa pasipo mashabiki. Na taarifa zimetoka kwamba kama nchini Netherlands wamesema kama corona haitapata chanjo au haitapata dawa, tusubirie au tunaenda kushuhudia ligi ikiendelea kuchezwa pasipo kuwa na mashabiki. Hii itakuwa na athari gani kwenye soka la kisasa, Charles?
Netherlands wao kwanza ligi yao ishaisha. Nadhani ndio miongoni mwa ligi kubwa duniani kwa kufuta, kutangaza mapema kufuta.
Kufutwa mapema.
Wakasema Ajax atawakilisha kwenye mashindano ya klabu bingwa na wawakilishi wengine. Unajua athari kubwa ambayo wanaenda kuipata kwanza ni ya kijamii. Unajua mpira ni sehemu ambayo inaunganisha watu wengi. Kundi kubwa la watu wanakutana na wanatengeneza mahusiano bora.
Sana.
Sasa bila mashabiki manake kitu kama hichi hakuna, lakini kuna biashara ambazo zinakuwa zinafanyika viwanjani. Unajua kwa Tanzania kwenda kuangalia mpira ni adhabu, kwa sababu unaenda unakutana na askari, unapigwa bado sijui tiketi kupata ni shida.
Pigwa kirungu mara hivi.
Lakini kwa Euro mtu anapokwenda kuangalia mechi ni mtoko wa familia, yani unakuta mtu anachukua hata ukoo mzima kwenda kutazama mechi. Kwa hiyo kuna biashara zinafanyika, vinywaji, vileo na kadhalika. Kwa hiyo hichi wanakikosa. Lakini kingine, Ulaya hela ya kiingilio, kwa mfano nchi kama Ujerumani wanatumia kwa ajili ya kuendeleza soka la vijana, yani mapato yanayopatikana viwanjani, pesa za udhamini ndio zinatumika kuendesha klabu, labda mikataba binafsi, lakini pesa za viingilio labda zile za mashabiki zinatumika kuendeshea soka la vijana. Maana yake kuna program za soka la vijana zitayumba. Na ukiondoa hiyo bado Kitu kingine ile tunasema ni fan base. Maana yake unajua kadri watu wanavyokwenda uwanjani, maana yake ndio wanatengeneza vizazi kuwa sehemu ya, wanajiona kama ni sehemu ya timu. Kwa hiyo unapoishia tu kutazama kwenye runinga ni vigumu, unajua kuna ile mtu anayekwenda uwanjani ile feeling anayoipata ni tofauti na mtu ambaye anaangalia kwenye TV.
Na kwenye hilo hilo kuna wachezaji wenyewe. Mimi nikirudi kwa wachezaji kwa sababu nimecheza cheza kidogo japo sio kwa level kubwa. Mchezaji, burudani ya mchezaji, unacheza usikie kuna mtu yuko jukwani anapiga kelele. Yaani unahisi moyo wako, moyoni kutoka chini ya kilindi cha moyo wako unahisi kuna kitu nadaiwa.
Kuna kitu unapungukiwa.
Lakini unapocheza vile umeshazoea, uko mazoezini, uko mwenyewe. Unaona, unakuja kwenye game, ina maana ni sawa sawa mnafanya mazoezi, mechi ile inakosa msisimko. Kuna mechi za mwisho za klabu bingwa hizi, mechi ya PSG na Dortmund kama sijakosea, ilichezwa bila mashabiki.
Yes. Mashabiki.
Yaani ni mechi ambayo hata sisi watazamaji tulikuwa tunatazama kwenye TV, tulikuwa tunaona ni mechi ambayo imepoa.
Ile mechi mimi nakumbuka nililala, ilibidi nisinzie tu kwa sababu hupati ile vibe.
Yani mechi imepoa. Kwa hiyo hata kwa wachezaji wenyewe nadhani itakuwa ina athari fulani.
Yani labda kwa mfano sisi hapa watu wa media. Yani kwa mfano labda mtu anaandika gazeti, afu gazeti alisomwi. Yani kuna maana gani wewe kuwa si unaelewa eh?
Sawa sawa.
Hakuna sababu ya kuwa mwandishi.
Yani ndio kama mpira. Yani unaenda uwanjani hamna shabiki, hamna nini, uwanja uko mtupu.
Kiukweli najua vibe litapungua sana, morali itapungua sana kwa wachezaji. Hatutaona ule uwezo kujituma sana, kunaweza kukapungua. Lakini pia athari kubwa ambayo amezungumzia Chazi ya kiuchumi, jamii itaathirika kwa ujumla, kwa sababu kuna watu wengi, kuna makampuni makubwa ambayo yalikuwa yanategemea kufanya biashara zao kwenye hizi kwenye industry ya michezo. Tutue pale nchini Ujerumani ambapo Bundesliga Jumamosi ijayo itakuwa inarejea. Tutarajie kuona Bundesliga aina gani na yenyewe ikiwa haina mashabiki?
Mimi sitarajii kuona ushindani mkubwa sana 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 kama ilivyokuwa awali. Kwanza tulizungumza kwa upande wa Tanzania tu kwamba ligi itakuwa imepoa. Yaani mimi nadhani ni duniani kote. Hatutarudi kwenye lizimu ile ambayo tulikuwa tumeizoea kuanzia kwa wachezaji vichwani, japo wachezaji wa wenzetu wana saikolojia yao iko juu kidogo, lakini kuanzia kwa wachezaji kichwani, mwili, yani kila kitu, hatutarudi kwenye ile peak ambayo tumeizoea, hatutapata ule ushindani. Ligi nyingi sasa hivi zinavyoendesha ni kama alivyosema Charles, tunapambana ili tukamilishe ratiba.
Na ukiangalia kama wenzetu wale wana mikataba ile ya runinga labda wadhamini wale wa ligi, wale ndio wanawapa pressure watu hizi timu
Na Uingereza hao ndio watu wakubwa wanao pressurize kumaliza ligi, lakini wangekuwa Waingereza kama Waingereza
kumaliza ligi ya.
Wachezaji Uingereza kama hawataki hivi kurudi uwanjani.
wenyewe. Kuna baadhi ya wachezaji wanahofia. Afya ni kitu cha msingi zaidi kuliko huo mpira unaocheza.
Sawa sawa. Miroslav Klose bana anakula kandarasi ya mwaka mmoja ya Bayern Munich kama kocha msaidizi kuanzia Julai mwaka huu. Huyu mwamba tutegemea anakuja kufanya nini ndani ya Bayern Munich?
Kuna uwezekano pakatokea mawili. Akaisaidia Bayern kutokana na ubora wake, na asisaidie, sio mchezaji bora anakuja kuwa kocha bora. Kuna wachezaji wengine walikuwa kwenye level ya kawaida kama mwalimu wake Charles Wenger. Alikuwa si mchezaji mkubwa sana, unaangalia hakuwa mchezaji, unaona, unaangalia watu kama kina Diego Simeone, japo alikuwa mchezaji lakini sio wa level kubwa hiyo, lakini unaangalia makubwa aliyofanya kwenye mpira, kwenye nanili, kwenye industry ya ukocha.
Hakuwa mchezaji tu.
So ukirudi kwa Klose unategemea na yeye binafsi nadhani amekubali kirahisi kwa ajili ya kwenda kupata experience. Bayern ni kubwa kuliko yeye kwenye ukocha. Bayern ni kubwa kuliko yeye. So tunategemea vitu vingi, 50-50, kuna yeye kubenefit ama Bayern wakabenefit.
Tunategemea vitu vingi, tusubiri kushuhudia huyu mfungaji bora wa kombe la dunia kwa muda wote, kwa maana akiwa anashikilia rekodi ya kufunga mabao 16 akiwa amecheza 2002 hadi 2014 akiwa amefunga hayo mabao 16 na anashikilia hiyo rekodi. Nasi Bona Sports hatuna cha ziada sana, muda sio rafiki sana. Nimshukuru sana Charles Abel kwa kuwepo hapa, lakini kabla tujaondoka hapa, sindano ya moto Abu
Naona wimbi bado liko Jangwani.
unanitisha.
Mwajiliwa anaizungumzia nafasi ya kuchaguliwa.
Nani?
Mwajiliwa kwamba anamzungumzia bosi wake,
Nani?
si yule aliyoko pale kwenye habari.
Okay. Wako wawili sasa.
Sasa wewe mimi usiniulize mimi walioko kwenye kwani katiba ya Yanga inamtambua nani?
Kwani aliyepigiwa kura nani? Hassan Bumbuli au Msola?
Katiba ya Yanga inamchagua inamtambua nani pale kati ya wale wawili unawazungumza wewe?
Mi bado nitaendelea kumpigia simu Mwakalebela.
Utampigia simu Mwakalebela, baki huko huko.
Hakika hiyo ni Bona Sports na sisi tunatia nanga, hatuna cha ziada kuwepo hapa. Nilikuwa na Chazi Abel, mchambuzi mwalikwa alikuwepo hapa, Abu Ramadhani pia alikuwepo hapa, Mr. Court, nami Master Plan John Richard Mara nilikuwa nakuongozea jahazi hili la kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na kiburudani ambazo tunakuwekea kila uchao. Bye bye.